Kula achagui hata shemeji yake, ye anakula. Fundi anatamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, yani kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa.
Fundi umeme. Ah, fundi umeme. Oh, fundi umeme. Ah, fundi umeme.
Kilaini unaenda kuozea Ukonga kule Segerea. Unakuwa chakula cha masela. Alafu unasikia wale manyapala, oya we mke wetu, mwali. Mtu ukizingatia umetunza uvulana wako wewe, uvulana unaenda kutolea kipumbavu kabisa. Unajua kusikia tu oya we mwali, njoo. Muda huo nyapala kisha kutumia vibaya. Unaanza kumuita sasa, hebu niite mimi naitwa nani? Namsikia habari yako kaka Nyapala. Tuna sauti kama mwanamke wa kizenji vile. Habari yako. Upo. Mwisho wa siku unaambiwa ah, chumvi huyo. Haya ya Mungu yanakuwa sio mengi sasa, ushaachiwa kule jela kwa kesi yako, mrudi nyumbani. Unajikuta umetoka bonge la shepu. Ukizingatia sisi wengine tuna mashepu ya mama zetu wazazi. Unajikuta mtu umezaliwa kama Nyangemba, sura ile ile. Haya Mungu wa Mungu mengi. Shepu kwa kama ya Nyangemba. Na siku anakuambia oya we chei chei mwa. Utasikia oyo mwa na utafanya mwa. Hapo utasema hai. Mwisho wa siku unaonekana oh, chumvi punga, chumvi punga. Aka. Nani huyo anapiga? Anapiga wakati wa shida usinombe buku. Masalia. Ah, kitambo kweli hajanipigia huyu jamaa. Na shida gani? Halo Masalia.
Habari yako bana Chumvi Nyingi. Nimejaribu kukuuliza ulizia kidogo hapa mjini, wameniambia ulikuwa umeenda kijijini.
Ni kweli nilikwenda kijijini, nilikuwa kijijini kiukweli, nilikwenda kwa wakwe zangu.
Vipi hapo ndugu yangu, uko nyumbani kwako? Maana nilitaka nije kidogo tupige stori mbili tatu. Si unajua tena wewe ndo ndugu yangu iliyobaki hapa mjini.
Ah, lakini pale sasa hivi bwana Masalia mimi sikai tena. Tuligombana na mke wangu, kwa hiyo tukaamua kuachana kabisa na nikamwachia vitu vya ndani vyote aishi navyo yeye. Lakini bado ipo kijijini, mimi ndo nisharudi da, niko Tabata.
Ah, okay. Uko Tabata, yani Tabata Segerea hapo nyumbani kwako au?
Niko Kisukuru huku ndani ndani kabisa mafichoni kabisa huku.
Kama hivyo basi vizuri, maana mimi mwenyewe nimejenga hapo Kisukuru hapo.
We Masalia wewe, umejenga Kisukuru? Ah, isee kweli Mungu amtupi Mola wake, haki ya Mungu tena.
Mimi bwana ndugu yangu nilitaka nitoke kidogo niende kozi. Si unajua tena nimekaa mwaka wa pili huu sijaenda kozi. Kwa hiyo nitaka hii nyumba nikuachie unilindie ndugu yangu, najua ndio utakaa nao vizuri.
Unataka nikulindie? Ah we. Kukulindia nyumba nzima, nyumba nzima ya Kisukuru. Ah sawa, haina shida hiyo blaza. Hiyo haina shida hiyo.
Maana hapa sasa mimi nataka niende Kenya. Kwa hiyo nilikuwa nataka tuonane nikukabidhi funguo na mambo mengine yote hapa nyumbani.
Ah, unaenda Kenya depo. Ndio. Wewe si askari? Kwa hiyo kuongeza vyeo.
Ndiyo ndugu yangu, naenda kuongeza vyeo kidogo.
Haya sawa kakaangu, usijali. Mimi nitakulindia. Haya tunaonana wapi niweze kupata funguo? Leo leo.
Sasa wewe utaenda pale nyumbani kwangu, nimeacha maelekezo na nimewaambia kila kitu, na nadhani hapa sasa hivi ukikata tu simu nawapigia simu kwamba Chumvi Nyingi anakuja hapo, hebu mpeni hiyo funguo.
Ah sawa blaza. Sawa kakaangu. Ama kweli Mungu amtupi Mola wake. Haki ya Mungu. Wakati nawaza naenda wapi, nampeleka wapi? Kusoma na watu la. Lakini Masalia alikuwa form 4, mimi nilikuwa form 2. Nashangaa urafiki ulianzia wapi? Mpaka leo eti njoo ulinde nyumba yangu. Mungu wala. Kweli Mungu wewe acha uitwe Mungu tu. Naishi kimtego mtego mie. Okay.
Ah, fundi umeme. Oh, fundi umeme. Ah, fundi umeme.
Official. Doctor. Daktari kidogo. Mwamba. Huyu hapa huyu. We official kidogo. Yaani wewe ndugu yangu, samani kidogo. Nyumba sio yako kidogo.
Ukajifungia ndani kidogo, milango kidogo, madirisha umefunga kama hivyo kidogo, mageti umejifungia kidogo, na humo ndani hakuna friji wala feni kidogo. Haya, huo ubaridi utaupataje kidogo?
Nyamaza bwana. Usiongee kwa sauti. Kaza, wewe mtoto wa kiume, nyamaza kidogo.
Wewe unaninyamazisha mimi mwenye nyumba kidogo.
Kuna mtoto ndani.
Kwa hiyo mwanangu umekuwa kiasi hicho kidogo, si ndo manake kidogo? Mpaka unaamua kuingiza wanawake chumbani kwangu kidogo. Yaani sawa sawa nimekupa lift kidogo. Unakuja unachukua miguu yako unaweka kwenye dashboard kidogo. Mimi toka nimefika hapa naingiza sabuni tu pamoja na mafuta kidogo. Sijawahi kuingiza mwanamke humu ndani kidogo. Kwa hiyo wewe umenipiga overtake kwako humu kidogo.
Ah, mimi na wewe tumetofautiana katika matumizi bwana. Mimi utumiaji wangu ndo huu.
Kwa hiyo wewe umekuja mjini kutafuta maisha au ulikuja kwangu kufanya guest kidogo? Toka nimetoka huku kidogo, nimeviona hivi viatu kidogo. Nikajua humu ndani kuna mwanamke kidogo.
Unaweka sawa vipi hapa viatu? Ah, kweli wewe jemedali Saidi, nimekukubali.
Naomba mtoe kidogo. Kabla sijachukia kidogo na kabla sijakasirika kidogo, naomba umtoe humu ndani kidogo.
Ah, basi acha niwe mpole. Mimi namtoa sasa hivi, namtoa. Wewe nenda hapo kona, hapo kona. Niliona banda la video wakati namfuata huyu mtoto mzuri. Kuna movie mbili ya Jackie Chan na Jet Li. Nenda pale ka enjoy.
Mwenye nyumba napangwa yani. Yaani bora hata ungekuwa mpangaji unanilipa kodi kidogo, lakini mtu wa msaada kidogo unanipanga mimi kidogo. Mwenye nyumba unanipanga kidogo.
Wewe mpaka nakugea shilingi 100 yangu, unafikiri mimi nakunyanyasa? 100 kubwa baba. 100 natafuta kwa jasho baba, sina kazi. Wewe unaelewa mwenyewe.
Barida kidogo.
Ah, wewe mwanangu sana.
Mwamba.
Mwamba huyo.
Sawa kidogo. Nenda ndani kaendelee.
Ah, sasa usiende huko nje ukawa umeenda umenuna hivyo. Tabasamu kidogo.
Oya we. Demu wangu alikaa hapa, cheupe dawa. Yuko wapi?
Demu wako?
Kwa hiyo nilichokizungumza hujakisikia au ndo wabongo mkiambiwa lazima muulize maswali hapo hapo.
Wewe si umenikuta mimi nimekaa, ina maana mimi demu wako?
Sijamaanisha kwamba wewe ni demu wangu.
Sasa
Mimi demu wangu nimemtoa kijijini. Sawa bwana. Alikuwa kwenye begi lake kuna magimbi, kuna fenesi kipande kimoja. Nimekuja naye nikamweka hapa. Yuko wapi mpenzi wangu? Na kuheshimu sana bro. Mimi mpenzi wangu hawezi kupotea hivi hivi bwana. Nimetumia nauli kutoka kijijini mpaka hapa, usinichukulie masiala masiala. Shani wangu yuko wapi? Kuna wanawake wa kuchukuliwa lakini sio weupe. Mweupe nimemtoa mbali mimi. Nimemtoa huko shamba, nimemlipia mimi nauli. Usiniletee za kipumbavu. Kama umemtongozea mshikaji wako ndo kondoka naye geto, ona hapa kama unalinda. Oya, nataka demu babu.
sikiza vizuri. Oa, acha kunizingua ujue. Mimi umenikuta hapa nimetulia. Sawa.
Oya, mimi ugomvi, sikia ngombe kitu.
Punguza mapepe.
Mimi ugomvi wangu wa mikofi, sawa? Hebu niachie bwana. Nipige demu wangu mjinga. Niache.
Jamani, baby. Ngoja, kuna nini kwani?
Wewe unatoka wapi?
Nimeenda kuomba uani hapo, nimetoka uani.
Yaani umetoka msalani?
Ndio, nimeomba tu hapo. Nini?
Bahati yako wewe. Bahati yako. Yaani leo ndo ungenijua kwa mimi mtoto wa Kichaga au wa Kindengereko. Babu ningepiga tokomile hapa nakwambia miguu ingetigimika hapa. Miguu isingeisha hapa. Jinga wewe. Mtoto mzuri namna hiyo unafanya masiala ninafunja hapa nisimuone.
Pembeni.
Eti oh sijui hujui.
Pembeni.
Mbeka nda chono na wewe nitakubutua wewe mjinga wewe.
Wameniambia haitoshi kidogo. Kwa hiyo mwanangu umeamua kunizalilisha, si ndio kidogo? Kwa hiyo mwanangu ushatangulia moja bila kidogo, si ndio? Yaani ni bora hata ungeniambia mwanangu ndani niko na dada yako, ukamzalilisha vya kutosha kidogo.
Ukawa unaniambia niko na demu ndani kidogo. Au demu mdogo wangu kidogo.
Kaka samahani, nilikuwa nalipa fadhila. Unajua akatusaidia vitu vingi mpaka mimi kupona, hatujampa kitu chochote.
Kweli kweli. Alikuwa ananipa fadhila bwana. Umeona? Alafu nachomsifia huyu dadako, ana moyo wa kiubinadamu. Ni mtu kaguswa moyoni kabisa.
Kwa hiyo ulikuwa unalipa fadhila kidogo. Sasa nisikilize kidogo. Huyu mimi nimeshamsaidia sana kidogo. Sasa na yeye zamu yake kunilipa mimi fadhila kidogo. Ha, naomba na mimi unilipe fadhila kidogo.
Hakuna fadhila kama hii wanatoaga wanawake tu baba. Fadhila kama hii wanawake tu.
Dada we, mambo.
Poa.
Dada umeumbika. Dada una minyama. Yaani nyama zako wewe ndo nilonyimwa mimi na nyama zangu mimi ndo umechukua wewe zote. Yaani ndo maana mimi nikawa mfupi, nyama zangu mimi zote umezichukua wewe yani dada yani. Hebu angalia jinsi ulivyo. Da! Yaani nakupa misifa yote hiyo. Hivi unaitwa nani wewe?
Jina langu linakuhusu nini?
Hi? Sasa kuuliza jina imekuwa matatizo.
We mtoto, mbona una adabu?
Mimi sio mtoto. Kwani mwenyewe nimependa niumbwe hivi au niwe hivi? Eh? Sema nini? Unakaa wapi wewe?
Hujaona lika wenzako la kuwasimamisha barabarani?
Nisikilize, mimi sio mtoto bwana wewe ni. Basi poa, kama unanidharau baridi. Ah. Acha acha. Hiyo ni pesa, ni chafu sana. Mimi mwenyewe nina hela nyingi sana. Umenielewa?
Sawa.
Mimi nina hela nyingi ndo. Mimi ndo PDG toleo la mwisho. Wa mwisho kugundua, wa kwanza kugundua ngazi. Vipi nikuongeze?
Ndiyo, niongeze.
Inatosha?
Kwani kaka unakaa wapi?
Mimi nakaa hapo nyuma hapo Shwani hapo TBT. Hapo TBT. Yanapokoka wali wenyewe nakula na stick, sili na kijiko.
Okay. Naweza nikakupa lift?
Vipi una gari?
Hamna. Kwani uoni?
Eh?
Kwani uoni?
Nyama hiyo.
Panda. Jamani.
Ni mzito. Shika zote, shika zote. Na simu nakupa.
Haupaswi kulia. Kazi ya Mungu haina makosa. Sio makusudi yako wala makusudi yake kaka yako, ila ni Mungu ndo kapanga. Unapolia unamkufuru Mungu.
Ndugu yangu ananiuma. Tena ukija kuangalia kaka alifariki, mimi ndio namtegemea kwa kila kitu yani. Kuja kuangalia kwenye ugonjwa wake, mimi tumehangaika vijiji kibao kwenda kumpeleka mpaka apone. Nimehangaika mimi kakaangu mradi apone. Mwisho kuja
Kwa nini usingetafuta ndugu zako ili tusaidiane katika hili jambo? Maana ni jambo zito hili.
yaani ndugu yangu yani inaniuma kinoma. Inaniuma.
Kipindi kakangu anaumwa yani, nilikuwa nahangaika naye kwenye hospitali vijiji kibao kwenda kumpeleka kwa wataalamu imadi apone. Yaani ndugu zangu hakupanisaidia kicho kwa chochote yani. Yaani leo hii eti kapalika kangu hapo eti ngambeti kaka kapaliki.
Si sawa. Ngoja nikutoe hofu. Usijali. Wanao tupo.
Babuti,
Yeah.
tumerudi. Tupo town kwa sasa hivi.
Sawa sawa.
Mishe zinaendelea vile vile. Isipokuwa nimepata plani mpya.
Yaani plani gani hiyo? Fresh, shwari. Fresh kabisa.
Sasa.
Nishakaa sehemu ya peke yangu sasa. Niambie ndugu yangu Beka. We. Kwa hiyo Masalia kumbe anataka kunivuta mimi kiujanja ujanja. Eti nina nyumba yangu nataka uje kukaa pale au sio bwana, kama sema kukaa una wewe njoo tutoka nilindie nyumba yangu. Kumbe ananiingiza kwenye 18 anikamate kila ini anipeleke mahabusu.
Mbona anachelewa huyu? Hiyo simu anaongea ni simu ya aina gani? Na anaongea na nani mpaka sasa hivi? Ngoja nikamwangalie.
Atamkamata beberu. Yaani asante sana kwa kunisaidia Swaiba. Nilikuwa nishajaa kwenye 18 mimi yake ya Mungu. Asante sana mimi. Niko na mpenzi wangu nimemtorosha kijijini huko. Huyo mpenzi wangu mimi au sio bwana, alikuwa tangu huko Dar es Salaam, alikuwa demu wangu. Sasa cha ajabu akawa ameolewa kule kijijini. Kuolewa kijijini akapotelewa na mtoto wake. Mimi nikamwambia oya we, atakuwa huyu mume wako ndo kamtoa kafara na mama yake mkwe. Akaniamini. Tukatoroka wote tumekuja huku. Kwa hiyo palipo na puyanga natafuta sehemu ya kwenda kupumzika. Hata kama hawa askari wa huku washajua mimi nimefanya tukio gani kwa kijijini. Aje je Beka nitaisha mimi rafiki yako. Jela mimi sijaizoea Beka.
Yupo.
Jela kuna manyapala watu wa mikate bure. Sawa nachukua kuna Hii.
Katuona.
Mnikamatinga.
Katuona.
Shit you come on nigga. Leo jamani kwenye 18 nimeshajaa sitoboi. Haki ya Mungu.
Mtu na ulevi wake, acha kunilazimisha, ulevi wangu sio wanawake. Nimechagua kunywa pombe, siacha hata mkinishtaki. Oh yeah. Nimechagua kuvuta bange, wana mapenzi sitaki. Asubuhi tuligombana kisa meseji, jana kaninunia. Usiku anataka tulale kila mtu kivyake vyake. Nishamtumia bonge la meseji, sitaki hata kumjua. Nyumbani kwangu atoke afungashe vilago vyake, maana kwenye maisha kila mtu na ulevi wake. Nimeamua kubadilisha, yani bora mimi nipombeke. Oya masela, ulevi wangu sasa pombe. Oya sasa nimeachana na mapenzi, mapenzi. Oya ulevi wangu mimi, oya mimi ah. Pombe, pombe. Nimeamini mapenzi ulevi, ila mimi haunifai. Yanalewesha dina vurugwa kishenzi, lazima data mpaka wifi.